Naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Dar es Salaam. Tumeanza rasmi ziara ya kamati ya utekelezaji UWT mkoa wa Dar es Salaam, na tutazunguka katika kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote 5 za mkoa huu. Lengo hasa kubwa la hii ziara ni kuhakikisha kwamba tunafanya hamasa ya uhai wa jumuiya. Nimegusia swala zima la ukatili wa kijinsia. Mkoa wangu wa Dar es Salaam unaongoza na matukio ya ukatili wa kijinsia, zaidi ya ukatili ambao umefanywa kwa watoto ni 13,000. Kwa hiyo bado tuchukue kwamba UWT tuendelee kuwa mabalozi wazuri kukemea na kutoa elimu katika jamii. Tuelimishe wazazi wawe karibu na watoto wao, lakini pia tuelimishe watoto waweze kujilinda na kutambua aina zozote za viashiria za ukatili wa kijinsia ili kuweza kuepukana na janga hili. Lakini sio tu hivyo, kuna mahali nadhani pia tumekosea, tumrejee Mwenyezi Mungu, tumuombe sana. Hili ni changamoto na tumesema kwamba ni tatizo ni janga la kitaifa. Kwa hiyo tuzidishe pia maombi kila mmoja kwa imani yake, kwa sababu sasa hivi tunaona watoto wetu wanaharibiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini tunajua huu ni mwaka wetu wa uchaguzi, kuhamasisha wamama, tunakagua leja zao, idadi ya wanachama waliokuwa nao, na kuhamasisha kulingana na sensa ya makazi ya watu. Tunaangalia kwamba idadi ya wanachama waliokuwepo katika idadi ya wananchi wanawake waliokuwepo katika kata husika na idadi ya wanachama waliokuwa nao, na kuwasaidia au kujadili kwa pamoja mikakati gani itakayosaidia kuongeza idadi ya wanachama. Kesho kutwa tarehe 1 Julai, Tume Huru ya Uchaguzi imetangaza kwamba wanafungua daftari la mpiga kura. Wanawake wajitokeze kwa wingi, vijana wajitokeze kwa wingi, na Watanzania kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashiriki kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Kama una kijana wako ana miaka 17, mwakani atakuwa na miaka 18, usisite kuhakikisha kwamba anashiriki kujiandikisha ili mwaka ukifika anachukua, anaweka, tunapata kura za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Margaret Steven Nyangasa, ni katibu mwenezi wa tawi hili la Matete, ila hapa nimesimama kwa niaba ya katibu wa chama kama mlezi wa jumuiya hii ya UWT. Kwanza nipende kumpongeza mama kwa jitihada anazofanya kuwawezesha vikundi vya kina mama pamoja na vijana. Hongera sana mama.
Majina naitwa Salome Aloisi Nyasi. Mimi ni mwenyekiti wa UWT tawi la Matete. Lengo na dhumuni la kufanya mkutano huu, mkutano wetu mkuu wa tawi la Matete, kuwaimarisha wakina mama kwanza kwenye mambo ya ujasiriamali, na alafu tena kipengele tunachoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunajipanga na kuwakusanya wakina mama wakakaa kwenye makundi na tukakaa katika kusaidiana kwa hali na mali.
Tumekutana kwanza kwa ajili ya kutoa taarifa za kiutendaji. Kwanza ni kuwaimarisha waelewe kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni nini inachokifanya, lakini pia kuungana kuwa pamoja, kuungana pia kuunganisha vikundi na kuvisajili ili hata inapofikia fursa mbalimbali, fursa za sisi wenyewe, fursa kwenye taasisi mbalimbali, fursa pia serikalini tuweze kuzipata kwa urahisi.
Licha ya kuwa mwanachama wa UWT, pia humu humu wa mama tuna taasisi yetu isiyokuwa ya kiserikali inatambulika kwa jina la Itambue Thamani Yako au ITY, ambapo tunajikusanya wamama kwa kiasi kidogo kile ambacho Mungu anatubariki na kufanya matendo ya kijamii au matendo ya huruma kwenye jamii yetu. Kwa nini tunafanya matendo hayo ya huruma? Tunaamini ya kwamba zipo jamii zenye hali ngumu ambayo serikali yetu haiwezi kuifikia. Kwa kumuunga Mama Rais Samia Suluhu mkono, basi wamama wa UWT pamoja na wana ITY Tanzania tumeweza kufanyika umoja huu tuweze kuifikia jamii ili tusimwangushe rais wetu.
Kwa ujumla kazi nyingi tumezifanya katika mtaa wetu kuhakikisha kwamba tunawaimarisha kina mama, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunajenga Matete yetu na tunajenga Baruti yetu. Mtaa wa Matete, mtaa wa Baruti ni mtaa ambao umefanya vizuri katika maeneo mbalimbali, mojawapo ikiwa eneo la ulinzi, eneo la usafi. Sisi kama mtaa wa Baruti tumekuwa wanne katika wilaya, katika mitaa 90 sisi tumekuwa wanne. Unaweza kuona kwamba hawa kina mama walivyoshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa safi.